Bwana we, fundi wa umbea bwana, niko hapa kukupasha story ambazo zinaendelea huko mitandaoni, na kuna kitu ambacho kwa kweli fundi nimekutana nacho ni hatari. Unaambiwa bwana, Cecy yule mke wa Lukamba ambaye tayari kimetibuka, wametifuana kweli kweli. Mambo sasa sio mambo. Kahamia kwa nani? Kwa mke mkubwa, ehe, bibie Shuu yule ambaye ndiye wa kwanza kwa Lukamba kati ya hao wawili, yani Cecy na Shuu. Tunamfahamu Shuu waliachana na Lukamba na baadaye ndo akadondokea kwa nani? Kwa bibie Cecy. Sasa unaambiwa iko hivi, baada ya Lukamba kuhojiwa wiki iliyopita na kutoa maneno mengi sana na kusema kwamba bibie Cecy hamfai sasa hivi, na kilichofanya waachane ni kwamba bibie amekuwa na mambo mengi sana. Anasema kuna siku alimpigia simu akasema amelala, alafu baadaye anatumia picha yuko club huko Dubai. Lukamba akaona bwana, huyu mwanamke siwezi kwenda naye popote, bora tuachane na maisha mengine yaendelee. Sasa bibie naye akajibu mapigo na akasema kwamba alikutana na Lukamba akiwa mambo sio mambo tena, akiwa kwa mwanamke ambaye kupata tu pesa ni tabu, yani anasubiria aletewe basi, sio mchakalikaji. Lakini yeye Cecy ndo akamfanya Lukamba aanze kung'ara, kuwa gentleman kwa kumpa pesa na vitu kama hivi hapo. Akaanza kumtambia hivyo. Sasa baada ya hivyo bibie kule Shuu mwenyewe kaona haiwezekani, wacha nijibu mapigo. Sasa baada ya Cecy kusema kwamba huyu Shuu yeye kazi yake ilikuwa ni kusubiri tu aletewe elfu 10, elfu 20, akaona hapana bwana, huyu mtu huyu anataka mimi kuniletea ndivyo sivyo, wacha nimjibu. Sasa bibie Cecy akaibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema haya, ndiyo nilikuwa sina kazi wala biashara kwa kipindi hicho na nikawa nasubiri kuletewa 10,000 na mume. Vipi ulitaka nikauze kama unavyouza wewe nimlee huyo bwana? Bibie Shuu akamvaa nani? Kamvaa Cecy. Sasa bwana, baada ya kumvaa Cecy kwa maneno hayo, mambo yakawa sio mambo. Cecy na yeye akasema haiwezekani. So Cecy bwana akaamua kuja kujibu bwana sasa na yeye ili kumaliza utata, akasema kama uko kujiuza ni rahisi, jiuze na wewe upate ninachopata, na kujiuza kote ndo nilikuchukulia huyo unayemuita mume wako, nilimchukua huku unaona na nimemwacha pale nilipotaka mimi, halafu mimi na wewe hatufanani chochote cha kukusaidia, nenda kapande hata ndege uende hata Arusha kwanza, halafu urudi ndo ubishane na mimi, nonsense, stay on your level. Akajibu nani? Shuu. Bwana Shuu naye bwana akarudi tena akaweka status kale kawimbo ka kinyago cha mpapule, manake ni kama anamuita kinyago hivi huyu Cecy. Mambo mazito. Hali kawa sio hali. Basi unaambia mambo ndio yako hivyo, wamejibizana we, na sasa hivi show inasubiriwa itaendeleaje? Huyu kashamuita mwenzake kinyago, je, Cecy atajibu? Jamani, fundi wa umbea, kazi yangu ni kuchonga chonga umbea wote na kukusogezea hapa. Sasa kaa hapo hapo tusubirie majibu yatakayokuja, mimi nakupa majibu yatakayokuja, mimi nakupa. Subscribe kabisa hapo, alafu kaa kwa kutulia hivyo hivyo, takuletea taarifa kamili, au sio? Tupo Facebook, tupo Instagram kama Msasa Online. Mimi naishia hapo kwa sasa hivi, ila tulia hapo hapo, narudi kukuendelezea kinachoendelea.